Frida, unajua tokea kule mimi nakuita Frida, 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 kuna jambo nataka tuzungumze.
Kimwaga, unajua kwamba nina haraka, nitakiwa niende nyumbani, kuna ambaye nitakiwa niende na appointment.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba unisikilize dakika moja tu. Tena mimi Frida, Frida, sasa wewe mbona unanifanyia hivyo?
Tutaongea muda mwingine, sina muda.
Unajua mimi nataka nizungumze nini na wewe? We Frida, we Frida.
Nimeshtushwa sana na ujio wako. Maana kuna mtu ananipigia simu ananiambia nyumbani kuna ugeni, kumbe ni wewe Daudi.
Ya, ni mimi. Vipi za miaka?
Nzuri, umepajuaje nyumbani kwangu?
Hapa mjini ukielekezwa tu unafika. Siwezi kupotea.
Okay, samahani kidogo. Halo Egi. Ah, ni Daudi ndio yuko hapa nyumbani, usiwe na wasiwasi. Okay, poa. Daudi, hivi unajua kama sijapenda ujio wako hapa nyumbani kwangu?
Ya, hata mimi nisingependa kwa sababu nimekuja ghafla kama chafya tu. Sijatoa taarifa.
Okay. Una shida gani?
Safari hii nimekuja kivingine kabisa. Ningependa tuwe wapenzi.
Hivi unajua kama ni jambo ambalo haliwezekani?
Ina maana bado una msimamo ule ule?
Nadhani majibu unayo.
Bado na yale yale? Okay, sawa. Wacha mimi niondoke. Tutaonana wakati mwingine.
Karimu.
Karimu, kwa nini unamfanyia hivi Frida?
Kivipi yani?
Umeniambia nyumbani kwake kuna mtu na mimi nimempigia.
Sikia, swala hilo mimi sina muda tena wa kulijadili.
Karimu, kumbuka zile pesa sio za kwako.
Sikia nikwambie, harakati zangu mimi wewe hazikuhusu. Kwa hiyo acha kabisa kunifuatilia. Sisi tumeelewana.
Karimu. Karimu.
Kimwaga, mbona nifuata mpaka huku?
Unajua nini Sister Frida? Mimi unavyoniona Kimwaga, na lengo zuri sana na wewe, kwa sababu nikiangalia wale vijana wanaoingia na kutoka, kuna kitu wanakihitaji kutoka kwako, ila sidhani kama utakuwa unakifahamu hicho kitu ama la.
Kimwaga, mimi najitambua. Hebu nafanya katapeleka rahisi kama unavyofikiria.
Hapana, sijakuwa na maana hiyo, ila nilikuwa tu nataka nijaribu kukushauri kitu, lakini tuachane na hayo mambo. Kuwa na amani, sawa? Achana.
Naomba unaishe mara moja wa simu.
Basi ndio hivyo. Mimi nimefika mpaka pale kwa Frida. Lakini yule mwanamke bado yuko na msimamo wake vile vile. Hajapoteza umakini hata kidogo. Ila usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Deal litawini tu na pesa utazipata. Mimi nakuhakikishia hivi.
Sawa sawa. Na vipi location haikusumbua kidogo? Hata kidogo hivi labda yani?
Haikunisumbua. Yaani kwa jinsi ulivyonielekeza na picha ulizonipa. Ule mtaa haikuwa ngumu. Na ndio maana nilipofika pale nikakuta mlango umekaa kiasala sala, mimi geti limekaa kiasala, mimi nikaingia moja kwa moja ndani. Hata yeye alishangaa akanikuta mule ndani mimi, lakini ndio hivyo fresh.
Basi pamoja.
Au sio?
Acha mimi niwahi kwanza sehemu hivi.
Basi baridi bwana.
Poa poa.
Mpe hai cha moyo.
Kama tulivyoongea Jomo, kwa naomba usiniangushe. Naomba saa 7 kamili mchana ufike nyumbani.
Inaonekana unaupenda sana huo muda kwa sababu hii ni mara ya pili unaniambia nije saa 7.
Unajua nini Jomo? Saa 7 kwangu ni muda ambao nakuwa free sana. Kwa hiyo naweza nikatumia huo muda kufanya mambo yangu. So kama ukipata muda fanya hivyo.
Basi sawa.
Agi mwanangu, unajua mimi nimepagawa. Usione jana vile nilikuwa kawaida, nimepagawa kweli mwenzio mwanangu.
Mama, usijali yataisha.
Yataishaje na wakati rejesho ndio linakaribia, na hapa nilipo sina hata mia. Na wale wanafilisi wale watakuja kuchukua fenicha zote ndani hapa.
Mama, sasa hizo hela zote tutazitoa wapi?
Ndio hapo napovurugwa mimi.
Baba mdogo, nashukuru sana kwa zawadi ulizoniletea.
Asante.
Nimefurahi sana sana.
Asante sana.
Na kitu kingine, jana nimeongea na baba. Huwa ananiahidi mara kibao, nikiongea naye ananiambia nakuja kesho, nakuja kesho, lakini hatimizi.
Kweli.
Lakini jana nimeongea naye akasema kwamba atakuja kesho, sijui kama ni kweli.
Kweli atakuja kweli, hata mimi pia alinipigia simu aliniambia na safari ya kuja Dar, na kweli atakuja. Atapitia pia nyumbani.
Itakuwa vyema.
Sawa.
Na nilipenda nifahamu kwamba leo utalala hapa nyumbani au unaondoka.
Leo sitalala, kuna mizigo imekuja bandarini nafaa nikaitoe. Kwa hiyo ngoja nishughulikie, kama nikimaliza mapema nitarudi au nitakufahamisha.
Sawa basi naomba nikusindikize.
Okay, sawa.
Ima, hivi unamfahamu Daudi?
Naam. Hapana, simfahamu.
Huyu hapa.
Huyu namfahamu. Alisha kufika hapa nyumbani.
Okay, basi namfahamu kama ndio hivyo. Kuna mzigo nahitaji upeleke, umpelekee. Kwa hiyo jiandae, ukimaliza niambie nikupatie.
Sawa, haina shida.
Haya.
Nakwaje bro?
Kama kaa.
Huo mzigo umetoka kwa Frida.
Poa.
Naweza kwenda?
Ya, unaweza ukaenda.